Leo ni siku ambaye ninamtukuza Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ambaye namshukuru Mungu ni kwa sababu ya ukuu wake ndani ya maisha yangu, ni kwa sababu amenipa siku hii ya leo, ni kwa sababu ya kuzungumza na watu wake. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniokoa, kwa sababu wokovu ni neema. Kwa sababu naona wakati mwingine tunaokoka na tunaanguka, lakini tukiwa ndani yako Mwenyezi Mungu, unatutendea mema na unaweza kutupatia nguvu ya kusimama na wewe, kwa sababu shetani huwa anatuchanganya kila siku. Anatuonyesha kwamba huku kwa Mungu tunaishi hakuna mafanikio. Anatuonyesha ya kwamba huku kwa Mungu hakuna chochote mnahitaji kule, mnapokea kule. Hata anakuuliza, hebu angalia hata walevi wale wanaanguka kwa barabara huwa wakonjeki. Angalia nyinyi mnakonjeka. Huyo ni Mungu gani mnayemuomba? Lakini sisi kwa imani yetu tuliapa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na tukaambia shetani, tukatangazia shetani, hata ukituletea haya magonjwa, kaa ukijua nafanya kazi ya bure, kwa sababu Mungu ataiondoa na kuitoa ndani yetu. Jambo lingine ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunifungua macho ya kiroho, niweze kuona Mungu ni nani, niweze kumuelewa kwa njia zake, niweze kuelewa Mungu anapenda nini ndani ya maisha yetu. Hiyo ni kitu moja ambaye huwa kinanifurahisha sana. Amenipatia uwezo ni kwa sababu ya kumfuata. Amenipatia uwezo ni kwa sababu ya kumsikiliza. Amenipa uwezo ni kwa sababu ya maagizo yake niweze kuifuata pamoja na sheria zake. Hiyo ni jambo moja linafurahisha moyo wangu. Siku ya leo nataka tuone Mungu anataka tufanye nini. Mungu anatuonya kiasi gani? Mungu hata tukimulilia wakati amekosa na Mungu hataki kutusikiliza tena, huwa anatufanya nini? Nataka tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tuone Mungu ni nini ambaye alifanyana na Musa, ama ni nini hakufanya akusamea Musa. Hata ingawa Musa alifanya hiyo kazi yote ya kutoa wasee wetu katika nchi ya Misri. Maandiko yananiambia kwamba katika Kumbukumbu la Torati 3 kuanzia mstari wa 23, Musa anakatazwa kuingia Kanaani. Wakati huo nilimsihi Mwenyezi Mungu nikisema, He Bwana Mwenyezi Mungu, na ninajua umenionyesha mimi mtumishi wako mwanzo tu wa ukuu wako na uwezo wako, maana kuna Mungu gani uko mbinguni au duniani awezaye kufanya mambo makuu na ya ajabu kama ulivyofanya wewe. Huyu ni Mungu ambaye alikuwa anaongea na Mwenyezi Mungu. Wakati aligundua ya kwamba Mungu alimkasirikia kwa sababu ya mambo fulani ambayo Mungu alikuwa amemwambia ayafanye. Na ni kitu tunaisoma, ni kitu tunaijua, hata wakati wa Sunday school tulikuwa tunafundishwa hayo mambo. Wakati Musa alienda kuongea na Mungu katika mlima wa Sinai, maandiko yanasema ya kwamba kule alienda akapewa amri. Lakini wakati aliteremka na zile amri, akakuta wale watu ambaye analetea zile amri wametengeneza miungu ya kigeni. Maandiko yanasema ya kwamba Musa alikasirika mpaka akaachilia ile amri 10 chini ikapasuka vipande vipande. Hilo jambo likamkasirisha Mungu, hata ingawa alirudi tena kwa mlima na akapewa ingine. Lakini kumbuka, Mungu hapendi mtu mwenye hasira. Na ndiposa unaona Mungu anamwambia ya kwamba, unaona wakati Mungu alimwambia, alimjulisha ya kwamba amemkasirikia Musa, alimsihi sana akimwambia ya kwamba kweli wewe umeonyesha mtumishi wako ukuu wako ule ambaye umetenda na ule umetenda ndani yangu. Na akauliza swali, ni nani, ni Mungu gani anaweza kufanya mambo kama hayo duniani ama mbinguni?
Mstari wa 25, na kuomba nivuke mto Yordani nione nchi nzuri, nione nchi nzuri magharibi ya Yordani. Naam, nchi nzuri ya kupendeza ya milima pamoja na milima ya Lebanon. Alimsihi Mwenyezi Mungu akamwambia tu, kubali tu Mungu niweze kuvuka hii Yordani, na nikipanda juu ya ile milima hakika nitaona ile nchi ambaye ni nchi nzuri, ambaye iko na milima mizuri, ambaye ni milima ya Lebanon. Lakini Mungu hakutaka kukubali. Akafanya nini? Mstari wa 26, Mungu akamjibu akamwambia, lakini Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe akasema, lakini Mwenyezi Mungu alinikasirikia kwa sababu yenu. Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli akiwaambia, angalia, Mungu amenikasirikia ni kwa sababu yenu. Ndio naona hata sitafikia kuona ule mji, sitaweza kuona ule mji, ni kwa sababu ya makasiriko ambaye amenikasirikia ni juu yenu. Kama sio juu yenu, singeweza kuwa nimefanya hayo mambo ambaye amefanya Mungu anikasirikie. Kumbuka Mungu aliambiwa na Mungu, angalia watu wote wanakulalamikia wewe ni kwa sababu ya kiu. Chukua ile fimbo ambayo uko nayo ukonge huu mwamba, watu wako waweze kupata maji. Na kwa sababu ya hasira bila alikuwa ananungunikiwa na wana wa Israeli, maandiko yanasema ya kwamba alikonga ule mwamba mara tatu. Mungu akakasirika. Sikukwambia konge mara tatu, nilikwambia konga mwamba maji, wana wa Israeli wapate maji ya wakunywe. Imagine hayo mambo tu ndio ilifanya Mwenyezi Mungu akamkasirikia Musa. Ndiposa akauliza, akaambia wana wa Israeli, akakataa kunisikiliza, badala yake aliniambia inatosha, usiseme tena jambo hili. Kuna wakati unaomba ambao umemkasirikia Mungu, umemkasirisha Mungu. Kuna wakati unaomba mpaka hata Mungu mwenyewe anakuambia imetosha, usiongee tena juu ya hili jambo, kwa sababu nimekuonya mara mingi na hutaki kusikia. Sasa imetosha. Ndiposa wakati mwingine unaenda kuomba, unasikia ni kama una breakthrough, unasikia saa zingine ni kama maombi yako inafika mahali inatoweka. Ni kwa sababu hutaki kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu. Sisi wachungaji tutawezaje kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu? Tutawezaje kufuata maagizo yake? Ama tutaanza kufanya mambo ni kwa sababu ya hasira ya wale watu ambaye wa Mungu ametupatia? Ile mambo ambaye watu wanatukasirisha sisi tukose kufanya kazi ya Mungu vile inastahili, itatufanya hatutaona ufalme wa mbinguni. Angalia Musa alikatazwa na Mungu mpaka Mungu akamwambia imetosha, usiseme jambo hili tena. Kwa nini? Akamwambia sasa panda mlima, kilele cha mlima Pisga, utazame vizuri upande wa magharibi, kaskazini, kusini na mashariki, na kuiona nchi hiyo, ila wewe utavuka huu mto wa Yordani. Kumbuka Musa alimsihi Mwenyezi Mungu, tafadhali tu kubali nivuke huu mto wa Yordani. Nikivuka huu mto nipande kwa ile milima, nitaweza kuona ile nchi hata kama sitaingia. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, fanya hivi. Akamwambia panda mpaka kilele cha mlima Pisga, utazame vizuri upande wa magharibi, upande wa kaskazini, kusini na mashariki, na kuiona nchi hiyo, ila wewe utavuka mto huu wa Yordani. Hebu angalia na ile kazi Mungu Musa kweli alifanya. Lakini hakufika ile nchi ambaye Mungu alituaitia, ile ambaye aliaitia wasee wetu alipowatoa katika nchi ya Misri.
Ule mji. Na wewe mwenyewe unaendelea na kutenda dhambi, mimi mwenyewe naendelea na kutenda dhambi. Alafu ninasema ya kwamba hata Mungu anajua hiyo kitu. Naona Mungu anajua, unaona tu anaweza kuassume hata hujafanya chochote. Hicho ndicho kitafanya utaurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu. Na maandiko tu ndio inasema ya kwamba ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa kwa nguvu, lakini uko hapo ukiassume njia zake, uko hapo tu ukiendelea na kuongea vile unataka, uko hapo tu ukihukumu watu vile unataka, uko hapo tu ukitishia watu maisha. Huu ni wakati wake Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati wetu tumtafute Mungu na roho na kweli. Kama aliweza kukataza Musa hakuingia huyo mji, na wewe mwenyewe unajua kazi ambayo Musa aliifanya, na sisi je? Unakuta kuliongelelewa mahali jambo ambaye haukuifanya vizuri, badala ubadilike unaondoka. Unaambiwa kulingana na sheria zake Mwenyezi Mungu, kulingana na sheria zake Mungu, ili jambo aliwezi likampendeza Mwenyezi Mungu, tunataka tufanye ili na ili, unakataa. Hata kutoka hapo unaondoka na unaenda ukiongea mabaya, unaenda ukiongea uchafu. Bora tu hilo jambo ambaye umekatazwa na huyo mchungaji wako, umekatazwa na huyo mtu ulienda kwake, likiwa linamtukuza Mwenyezi Mungu, na hata utupie huyo mtu mawe, yanarudi kwako bila kujua. Angalia Musa alifanya kazi gani? Angalia Musa alifanya kazi gani? Kazi kubwa ya kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Lakini maji ni pale jangwani ndio walifanya Musa hakupika katika nchi ya ahadi. Hii jangwa ambaye imekusunguka, hii jangwa ambaye unaanza kusema mtu fulani ndio anafanya nisiendelee, badala uende mbele za Mungu akuondolee hizo vikwazo. Hizo ndio zinafanya huwezi kulala, ni kwa sababu ya kunungunikia watu wengine. Hili jambo tu ndio litafanya hautaweza kuendelea. Hilo jambo tu ndio itafanya utakaa maisha marefu. Hile jambo tu ndio utaweza kukaa maisha yako ikiwa jangwa, kwa sababu unamkana Mwenyezi Mungu, hutaki kufuata njia zake. Tukiangalia hapo chini, aliambiwa tu huyo mto, si umeona vizuri Musa? Si umeona hiyo nchi vile smart? Hautapita huyo mto ukienda kwa hiyo nchi, kwa sababu ulinikasirisha. 28. Lakini mpe Yoshua maagizo, umutie moyo na kumuimalisha, maana yeye ndio atakayewaongoza watu hawa hadi ng'ambo kuimiliki nchi utakayoiona. Hebu angalia, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu anakuja na kuambia, unaona wewe utaweza kurithi ule ufalme wa mbinguni, lakini kwa sababu mamlaka iko kwa mikono yako, anakwambia sasa na kuamuru uende uambie mwenzako na umpe mwongozo bila ataongoza au ili kundi langu mpaka hiyo inji ambayo umekatazwa. Hebu jipime wewe mwenyewe, ungekuwa ni wewe. Hebu wewe mwenyewe unajiita mchungaji, alafu sasa Mungu ainue mtu mwingine hapo, amwambie wewe simama, hii hapa hutaweza kuingia, simama. Lakini kwa sababu nilikuwa nimekupatia huyo uongozi, nilikuwa nimekupaka hao mafuta, ni kwa sababu ya kuongoza ile kundi, simama, au mamlaka mkabidhi mwenzako. Sidhani kama utakubali, lakini Musa alitii na akapatia Yoshua mamlaka. Na usisahau Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu, lakini Mungu alimpa mamlaka. Yoshua alimpa Musa alimpatia Yoshua mamlaka ili aweze kuongoza wana wa Israeli.
Fikirie sisi wote tuone. Lakini mpe Yoshua, hebu angalia wewe unajikamba, unasema ni mimi, pasipokuwa na mimi, pasipokuwa mimi, ili kazi haliwezi likaendelea. Uamke siku moja hata Mungu akuletee maono, akwambie kuanzia leo wacha kuongoza watu wangu. Lakini hiyo kibao nimekupatia kwanza, chukua hiyo kibawa kipatie mtu mwingine. Sidhani kama utaweza kukubali. Sidhani kama tu huwa tunajisikiliza. Sijui kama tunataka sifa za watu. Sisi tunataka kusikia watu vile wanatusifu ama tunasikiza Mwenyezi Mungu. Mungu ako na uwezo wa kukuongelesha wewe mwenyewe katika usingizi, maono, ndoto. Anakwambia kuanzia leo na kuomba upatie mwenzako, kwa sababu sasa huyo mwenzako ndio ataongoza ile kundi ambayo nilikuwa nimekupatia. Kwa sababu kanisa ni lake Mwenyezi Mungu. Kanisa lilianzishwa na Mungu mwenyewe. Tujiangalie, kama Musa alikataliwa, hakuweza kuona ile inji, je, sisi ni akina nani? Halafu sasa akaambiwa basi Musa ataweza kuongoza hawa watu mpaka inji, ng'ambo ile, kuimiliki inji wewe utakaoiona. Wewe tu ndio Musa atapeleka watu waende waimiliki, lakini wewe hautaigusa. Basi Musa akaambiwa basi tutabaki hapa pondeni mbele ya Beth Peori. Hebu tujiulize sisi wenyewe, Mungu huwa anatuangalia kiasi gani? Tujiulize sisi wenyewe, huwa tunamtafuta Mungu na njia gani? Tujiangalie ni vitu gani ambaye maandiko inatukataza tusifanye. Ni mambo gani ambaye Roho Mtakatifu anakuambia hii jambo usijaribu kufanya na unakataa. Unaletewa maono na hata na washirika unasema sitaki mniletee maono. Nyinyi ni akina nani? Kwa nini Mungu awapatie maono? Anapaa kunipatia mimi mwenyewe? Hapana. Kuna siku nyingine nilisema ya kwamba ripoti zako wewe ambaye ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, ambaye wewe mwenyewe umeongoza kundi kubwa na kuipeleka mbele za Mungu, anaweza patia mtoto mdogo ujumbe akupatie. Lakini kwa sababu wewe si wa kutii, kwa sababu Mungu ametuangalia saa hii akaona imani yetu ni imani ambaye ni imani potofu. Na ndiposa unaona anatumia zile vyombo vile vitu vyombo ambaye ni dhaifu. Situletee ripoti. Lakini unaanza kusema huyu ataniambia nini? Na kumbe Mungu ndio ako ndani. Wewe mwenyewe unajiita kiongozi wa kitu fulani ambaye ni kama ni kwaya ushirika. Hebu jiulize swali, kama Musa aliongoza wana wa Israeli, wale wana wa Israeli aliongoza, hesabu yao haikuwa kama hiyo uongozi wako wa kwaya au uongozi wako wa mama, huo uongozi wako wa kanisa haukukuwa hivyo. Lakini maandiko inasema ya kwamba angalia, aliambia wana wa Israeli, angalia saa hii Mungu amenikasirikia ni kwa sababu yenu. Kwa sababu kama mungenikasirisha, singeweza na mimi kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Tuchunge sana, tusikasirishwe na watu, tuweze kukasirisha Mungu. Na ndiposa unaona Zaburi 139 maandiko inasema ya kwamba maadui wako si maadui wako tena, bali ni maadui wake Mwenyezi Mungu, na anawachukia kabisa kabisa. Mstari wa 22 na 23. Ukisoma Isaya 8 kuanzia mstari wa 11, maandiko inasema ya kwamba na Mungu akanionya vikali juu ya manabii hawa, na akaniambia, nataka uniche mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yangu, kwa sababu hao watu wote naenda kuwawachilia katika mateka.
Wewe unafanya kazi ya Mungu wewe. Wacha kuangalia wingi. Wacha kuangalia hii kanisa ndio iko na watu wengi. Angalia Mungu aliyekuita. Labda alikuita ni kwa sababu ya hiyo kiwango. Kwanza ona unailisha namna gani, aweze kukuongezea kiwango kingine. Huu ni wakati tunafaa kuomba. Huu ni wakati mahali umefika sasa tunafaa tuombe. Unaona vile ambaye wachungaji wetu wanapakwa matope. Na wanapakwa matope na wale kondoo Mungu ambaye alikupatia. Yale malisho ambaye Mungu alikupatia, hao tu ndio wanakupaka matope. Enda mbele za Mungu kwa unyenyekevu na umuombe. Kama Musa mwenyewe alitoka katika nchi ya Misri na wana wa Israeli, na walifanya asione ile nchi, wewe utakuwa nani? Hizi vitu zinaitwa titles ndio zinafanya saa hii hatuwezi tukasonga mbali, kwa sababu kwa Mungu angalii chenye sisi tunaangalia. Saa hii kwa Mungu angalii chenye tunaangalia sisi. Saa hii kwa Mungu angalii maumbile ya mwanadamu, anaangalia mioyo. Na hiyo ndio ile hekalu tunavaa sisi wachungaji tuijenge, tujengee watu hekalu watakaoingia ambaye ni moyo. Kwa sababu mipango michafu inapangiwa kwa moyo. Ile jambo ambao unaona washirika wanachafua wachungaji limepangiwa wapi? Kwa moyo. Naye Mungu aonaye ndani yetu huwa anajua kila kitu na anaruhusu wewe mwenyewe uanikwe. Wacha uanikwe kwa ukweli, kwa sababu Yesu zuia mwanadamu kunena. Kama walianika Yesu wakamwanika mpaka kwa mti, wewe unaanikwa tu ukiwa na nguo. Mbona usimame imara? Mbona usimame ujue mimi ni nani? Lakini Musa alifanya kazi ngumu ngumu sana. Wewe mwenyewe Musa ako na vitabu ambaye ameandikwa ile kazi yote alifanya. Wewe mwenyewe una kitabu ambayo umeandikwa, alafu unaanza hata wewe mwenyewe kupikana na wale washirika. Kitu Musa alifanya ni aliambia watu wana wa Israeli, angalia Mungu amenikasirikia juu yenu, amenikataa juu yenu. Sisi ni akina nani? Hatuwezi tukakataliwa. Unaweza kuwa unatembeanga ukiitwa hiyo jina yako kubwa, lakini hapo ndani Mungu alihama kitambo na akaondoka na akaenda mbali. Unaweza kuwa unaitwa mama kanisa, lakini kule mbele za Mungu halikukataa kitambo. Nyinyi pakini na huyo, lakini hakuna mahali anaenda. Tukue wanyenyekevu, tuheshimiane, tupendane sisi kwa sisi, tupende viongozi wetu, tupende wasasi wetu wa kiroho, tuache kuwakasirisha wasione ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Mungu kama Musa angekuwa amekasirishwa na watu, angefikia kukasirisha Mwenyezi Mungu. Ni kama sasa unaambiwa upatie unapewa kitu kwa mikono na unaambiwa upelekee adui yako, unaenda unamrushia. Hiyo ndio kitu Mungu hataki. Muendee kwa furaha, muendee ukishangilia. Wacha kuita mjinga, lakini ndani ya moyo wako wewe si mjinga. Kwa sababu kazi tunayoifanya hatufanyii wanadamu, tunafanyia Mungu. Yeye ndio ametuajili na malipo yetu yako mbele. Unasikia mtu mwingine anauliza, wewe huwezi kubarikiwa, mimi ndio baba yako. Anaweza kubarikiwa. Mungu angalii baba, angalii umbo, angalii chenye unashika, anaangalia moyo. Wewe unaweza kuwa mimi ni mchungaji, lakini ule mwenye naombea hapa chini anapewa vitu kubwa kubwa kuliko mimi. Tujiangalie. Tujiangalie sisi. Tujiangalie. Tusije tukamuudhi Mwenyezi Mungu, tukakosa kuurithi ufalme wa mbinguni. Sile kondoo ambaye alitupatia, lile kundi ambaye ametupatia, tumeilisha kiwango gani? Mimi kuna wakati nilisema, nilikuwa nikiambiwa unapaa upeleke ujumbe mbali, naambia Mungu hapana. Kwa sababu sikusoma Kiswahili yangu haitapendeza watu. Nikasikia sauti inaniambia Sijakuita wewe upendeze watu, nimekuita unipendeze mimi Mwenyezi Mungu. Na ndiposa nikaingia nikiwa mzima mzima. Wewe chenye utaona, wewe chenye utaongea, uliza Mungu, yeye ndio alinituma, sio mimi. Na sitakasirika ati kwa sababu umesema hili. Sitaki kukosa ufalme wa mbinguni, ni kwa sababu ya mazungumzo yako, ni kwa sababu ya matendo yako. Hapana. Mbola nilisema kama kuna jambo nalifanya na unajua hilo jambo nalifanya linamtukuza Mwenyezi Mungu, fanya bila kuangalia nyuma. Au ufalme wa mbinguni hasia tutapelekwa na mama yako, si tutapelekwa na baba yako, ndugu yako, dada, utaenda wewe mwenyewe, hata utaenda na mtoto. Na ndiposa maandiko inasema tufundishe watoto njia watakaoifuata na wataiwacha mpaka uzeeni mwao, kwa sababu Mungu hachukui mtu na mwingine, mtu peke yake. Utaenda mbele za Mungu. Waibrania 13 mstari wa 17. Maandiko yanasema ya kwamba watiini viongozi wenu kwa sababu wanachunga roho zenu usiku na mchana. Na maandiko yanazidi kusema ya kwamba tena watarudisha ripoti yao ya utumishi wao mbele za Mungu. Utapeleka uambiange Mungu, najua kwa sababu sikuwa najua kusoma vizuri ndio sikufanya hili. Hapana. Wacha nifanye kazi Mungu aliyoniitia. Na ninaamini ya kwamba Mungu akae katika mji wa Sayuni ananisikiliza. Na ndiposa tunasema katika Isaya 62 mstari wa kwanza, sitakaa kimya ni kwa ajili ya Sayuni, nitapaza sauti mpaka ile siku Mungu atatendea watu wale aliniita kulingana vile Mungu anasema. Mungu acha aitwe Mungu. Alisema hataweza kushindana na kiumbe ambaye yeye mwenyewe aliumba kwa mikono yake. Watu walimdhihaki Yesu wakati yeye mwenyewe anatutafutia ukombozi katika mateso. Wewe utakosa kudhihakiwa kama nani? Wache wakudhihaki, bora usimame na ukweli. Maandiko yanasema ya kwamba tumezungukwa na jeshi kubwa, na ndiposa tunaambiwa chenye tunafanyia kwa giza Mungu anakileta kwa wasi. Ni kwa sababu gani? Unakifanyia kwa giza ndiposa watu wasikuone, waseme huyu hajaokoka. Lakini kuna Mungu ule ambaye tulipokea Yesu Kristo ni kwa sababu ya maisha yetu mbele yake. Anaona chochote ambayo umekifanya. Yeye mwenyewe anasema ya kwamba nimewachola katika kiganja cha mkono wangu, naona njia zenu daima. Sasa ukijificha usiku, si hata mchana Mungu anakuona. Kuta zake siko mikononi mwake daima. Na ndiposa unaona Musa alikataliwa ni kwa sababu ya wana wa Israeli. Na kama angekasirika ati yale ambaye Mungu amemwambia alifanye, angefika ule mji. Tuchunge sana tusije tukakosa kufika ule mji, kwa sababu Mungu anatupenda. Mungu ametuita, lakini ile njia alituambia tupitie, tulianza kupitia zingine. Ni kwa sababu gani? Tuliona watu wengine wakipitia zile njia wakifanikiwa. Mungu hajatuita tufanye kazi yake tufanikiwe. Alituita tufanye kazi yake, yeye mwenyewe atutendee vile yeye anataka. Huyo ndio Mungu tunayemtafuta. Huyo ndio Mungu mwenye alikataa Musa, huyo ndio Mungu mwenye alionyesha Musa, panda hapa uone ule mji unapeleka wana wa Israeli. Imagine na Joshua wakati alipalishwa yale mavazi ya dhamana, ndio alifika ule mji akiwa na Caleb. Wacha Mungu aitwe Mungu. Mimi nawapenda kutoka moyoni na nitasiti kuwafundisha ile neno Mungu amenipa niweze kuwafundisha, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wacha upendo wa Mwenyezi Mungu utuunganishe pamoja, hata kama ni adui yako, muungane pamoja, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na ninawapenda tena sana, tena sana. Amen.